Naitwa Dash Dash. Mimi nikiwa kwenye tendo la ndoa huwa hisia zinakuwa kidogo ambapo siwezi kuhimili tendo lile kabisa. Je, tatizo ni nini? Mtazamaji ambaye unanitazama sasa hivi hapa katika chaneli yangu ya YouTube. Huyu ni mwanaume ambaye anasema ana hisia ndogo, lakini pia anapata wakati mgumu kuweza kuhimili tendo la ndoa. Ni nini hasa ambacho huwa kinatokea katika hili? Ni kweli hizi ni moja ya changamoto ambazo zinawasumbua wanaume wengi sana ambao wako katika mahusiano, lakini pia wako ndani ya ndoa, wanajikuta wanapata changamoto hii. Lakini shida hasa ni nini? Endapo shida hii imekuwa ikikusumbua kwa muda usiopungua miezi mitatu, tambua kabisa hiyo ni shida ya nguvu. Hivyo unatakiwa uweze kupata dawa kwa ajili ya kuhakikisha unatatua hilo tatizo. Unaposhindwa kuhimili tendo la ndoa, maana yake utashindwa kumfikisha mwanamke kileleni. Yapo makundi matatu katika wanaume ambao wana changamoto ya nguvu za kiume. Kundi la kwanza ni wale wanaume ambao hawawezi kabisa kusimamisha uume. Aidha amezaliwa akiwa na hiyo changamoto, lakini pia mwingine amezaliwa akiwa yuko vizuri na baadaye akajikuta amepata hiyo changamoto. Na kundi la pili ni lile kundi ambalo yeye akisimamisha anaweza akashiriki tendo, lakini hawezi kuhimili tendo kwa muda mrefu. Na kundi namba tatu ni wale ambao wanasimamisha, lakini kile kitendo cha kuona mapaja ya mwanamke, cha kuona chupi ya mwanamke, au mwanamke akishavua chupi tayari yeye anamaliza pale pale, yaani anamwaga mbegu hata kabla hajaingiza. Sasa hayo ni makundi matatu, na watu hawa wote maana yake wako katika hatua ambayo ni mbaya, na inabidi cha kwanza wapate ushauri wa kitaalamu. Kuna changamoto nyingi ambazo zinaweza kusababisha tatizo hilo kutokea. Inawezekana ni mvurugiko wa homoni, inawezekana ni matatizo ya sumu mwilini imezidi kwa kiwango kikubwa, inawezekana pia ni matatizo ya kisaikolojia. Yote haya kwa pamoja inabidi uweze kupata msaada, tuangalie namna gani ya kusaidia, ikiwemo na tiba. Sasa Dr. J na tiba maalum ambayo inaweza kukusaidia kuweza kuondoa tatizo hili na kulitibu na kulimaliza moja kwa moja kabisa. Dawa yangu pindi utakapoitumia, matokeo mazuri naanza kuyaona kuanzia wiki ya pili mpaka wiki ya tatu. Ile hali ya kuwahi kumaliza, ile hali ambayo ilikuwa unakuta unaishiwa na nguvu katikati ya tendo, au uliwahi kujichua huko nyuma, umefanya sana masturbation na ukajikuta kwamba unashindwa kuhimili tendo kwa muda mrefu. Hiyo hali yote itapotea ndani ya wiki 2 mpaka 3 tokea umeanza kutumia dawa yangu. Kwa hiyo kwa wewe mwanaume ambaye unapitia hii changamoto, hebu naomba tuweze kuwasiliana. Nipigie simu, niambie mahala ulipo. Mimi napatikana mkoani Mbeya. Kama uko mkoani naweza nikakutumia dawa hii kwa njia ya gari kokote kule ulipo. Nafanya kazi kwa uaminifu. Wengine wanakuwa na wasiwasi, oh dokta, naweza nikatuma, nimeshawahi kutuma dawa kwa watu wawili watatu nikatapeliwa. Lakini mimi siko hapa kwa ajili ya kumtapeli mtu, nipo kwa ajili ya kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo nitaomba tuweze kuwasiliana ili niangalie namna gani ya kuweza kukusaidia katika hili. Mtazamaji, kwa majina naitwa Dr. J. Mimi ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Napatikana Mbalizi Zedi, karibu na benki ya NMB kwa wale wote ambao wako Mbeya. Naomba kwa wewe ambaye uko mkoani, chukua namba yangu ya simu ifuatayo ili tuweze kuwasiliana. 0765493645, 0765493645. Nikutakia siku njema na Mungu akubariki sana.